Never stop learning. Learn every day. Nenda kwenye semina kama ulivyokuja leo. Umenielewa? Umefanya uamuzi wa busara sana kuja hapa, kuja kujifunza. Hata kama sio hapa, nenda YouTube ukaangalia, si watu wameweka maarifa mengi kule. Tafuta maarifa kila mahali ya kitu unachotaka kukifanya maishani mwako. Unataka kujifunza kutengeneza mkate, tafuta mahali wanapotengeneza mkate. Hata ukifanya kazi pale, fanya kazi bure kwa miezi 3 mpaka ujue jinsi ya kutengeneza mkate. Mimi naishi Dar es Salaam, na pale Dar es Salaam matajiri wote wakubwa wa nchi hii wako Dar es Salaam. Tumeelewana? Kila unayemsikia awe ni Rostam Aziz, awe ni Mo, awe ni sijawahi kukutana na mzee Bakhresa, lakini mtoto wake nimekutana naye. Tumeelewana? Hao matajiri wote wako pale. Tafuta appointment za kwenda kuzungumza nao. Alinifundisha mimi international business ni Mo. Ninapofanya biashara international, alinifundisha international business ni Mo, lakini gharama ya kumfikia ilikuwa kubwa. Nilipokutana naye ilikuwa, "How do you do international business? Unafanyaje biashara za kimataifa?" Today I trade internationally kwa sababu nilifundishwa siku hii na somo lenyewe hata halizidi dakika 30. So learn, usiwe complacent, usiridhike na unachokijua. Kuna vitu vingi huvijui, kuna vitu vingi mno huvijui. Hakuna mtu anayejua kila kitu. Kila mtu ni layman wa profession ya mwenzake, unanielewa? Learn every day, soma vitabu, tumia muda wako kusoma vitabu. Unaposafiri kwenye basi, safiri na kitabu. Watanzania wasomi vitabu.